Wa ni ngori tena ni ngori. Toxic Lyrikali na Mauru Gwaash walikuwa wameenda kuperform pale Technical University of Mombasa, lakini kuna incident ilifanyika pale hata before perform. So before end ile show, unajua Toxic Lyrikali mtu ako na management, na management yake inafia hakikishe mambo na safety na protocol ziko observed, na before ya perform pia kuna wasanii kadhaa kadhaa wanafaa kuwa wamesha perform. Ndio ile time wanamleta kwa jukwaa apate jukwaa iko fiti. Sasa unapata wakati Toxic alifika kwa ile show, show ilikuwa disorganized, akashindwa yule promoter aliwaambia show itakuwa organized, ako wapi? Wakati Toxic Lyrikali na Mauru Gwaash wamefika kwa show, promoter amepotea. Pia pale kwa podium jamaa anafaa organize venye wasanii wanaingia kwa show, pia amepotea. Sasa Toxic Lyrikali na management yake wakajam, wakasema wata perform. Imefika time wao watoke waende zao, juu venye walikuwa washapanga si venye kuko pale. Lakini incident ilifanyika pale ingine mbwaya sana. Unajua nini? Wale masude walijam wakasema Toxic atoki hapa bila kuperform. Wakatoa vurugu, wakasema lazima Toxic aperform juu wamelipia show. Sasa bala msanii aperform, ilikuwa time yake ya kujitetea, kujiprotect. Juu anashindwa atafanyaje atoke ile crowd yote. Na kuambia vijana waliweka pressure, wakasema hapa lazima Toxic aperform. Yaani ilifika time za Toxic ana perform juu ya gari, ile gari yake sasa, juu kwa podium hawezi panda, mambo imechacha. Ile show alikuwa apige pale kwa podium, aliipiga kwa gari yake. Juu vijana walisema wewe utoke hapa bila kuperform. Na niliwaambia before, hizi vurugu zote zenye unasikia Toxic wanavuruga na Buruklyn Boyz, Toxic wanavuruga na Wakadinali, utapata kwa show zake zote kutakuwa na vurugu, kwa sababu ukiangalia underground Wakadinali wako na mafans, Buruklyn Boyz wako na mafans, na hakuna pahali utapata Toxic ameenda kuperform ukose mafans wa Buruklyn Boyz na Wakadinali, lazima watavuruga, na hiyo ni lazima, na kuhakikishia lazima watavuruga. Hasa show iliharibika hivyo, na before show hivi iharibike, Mauru Gwaash alikuwa na clash na Baba Hakim. Baba Hakim ni member crew wa Q-Music. Mauru Gwaash alienda kwa mtandao akaposti akasema yeye hawezi fanya beef na mtoto mdogo, hawezi fanya beef na mtu anachoma ngwai za chwani chwani mtaani. Alafu bado anasema mirista za Baba Hakim hazijafika level yenye yeye anafaa kubishana na yeye. Na ukumbuke huyo Mauru Gwaash bado yeye ndiye aliwadis Wakadinali, akasema time yao kwa game iliisha, sasa ni time ya Toxic Lyrikali kuvuma. Bado Mauru Gwaash mmoja, incident ilifanyika Kiamaiko, yeye ndiye alikuwa the main target.
Vurugu yote ilifanyika pale na ndio ilikuwa the main target. Hata Master Wong alikuja akasema yeye hakuwa na shida, hakuwa na shida yote na Mnisa. Yeye alikuwa na shida na Mauru Gwaash. Sasa unapata Mauru Gwaash yeye analeta hii group yote ya 34 Break shida. Ndio nikakuja ku advise Mauru Gwaash. Hii sio time ya kuwa na kiburi. Hii time ya kujituliza chini. Juu game ishawakubali. Na ndio msanii ende mbali, lazima muwe na discipline. Bila discipline hakuna promoter yote atawaitia mashow. Hakuna. Na nilikuja kuambia tena, utapata hizi ma brand deals ambazo hizi ma deals za kuadvertise nini, kupromote vitu kadhaa. Utapata hadi makampuni kadhaa kama zile Red Bull, ma energy drinks. Kwa hizi vitu ndogo ndogo. Unajua issue ilianza tu kama mchezo. Toxic Lyrikali akavurugana na Tipsy G. Toxic Lyrikali ndio akavurugana na Fathermoh. Nikawambia hizo incident za mtaani, kuna beef zingine ni vitu za kusolviwa, si vitu za kuingia kwa ground na mnaanza kuchachishiana. Juu at the end of the day zitakuharibia jina na wewe ndio utalose kwa game. Mimi advice naweza pea Toxic na Mauru Gwaash ni moja. 34 Break niko na wasanii watatu. Kuna Only Mo, Mauru Gwaash na Toxic Lyrikali. Kinaweza advice wasanii wetu ni hii game ishakubali Toxic Lyrikali. But ndio afike level yenye akina Nonini, akina Jua Kali, akina Mejja wako, lazima maintain discipline. Juu bila discipline wasanii kama akina Mejja wangefika level wako sahi. Tungekuwa tushawasahau. Bila discipline Nyashinski angekuwa na hit mpaka sahi. Lakini juu ya discipline inafanya anakuwa kwa top chart each and every day. Na ukikumbuka kuna time hadi Toxic Lyrikali alisema Mbogi Genje ni crew iliisha kimziki, wafanye shughuli nyingine. Na ndio hii juzi Smart Things wa Mbogi Genje aliweza kusema hati hizo beef Toxic Lyrikali na Buruklyn Boyz walikuwa wanafanya zote ni michezo za kitoto. Alisema hakuna beef hapo, walikuwa wanatoa hizo zote zilikuwa mistari za mapenzi. Hakuna mtu ako na mirista za kumfikia. Huyo ni Smart Things alisema. Na ujue kila siku unapata kwa hii crew ya 34 Brick wanajaribu kuchokoza gang nyingine, na ndio kitu inawaletea hii problems mingi sana kimziki. Utapata wanatoa doba ina hit, but sasa kwenda kwa mafans itakuwa ni ngumu juu group yao itakuwa hostile kwa group zote. Juu ujiulize, upate msanii ako best, nyinyi kama fans mnataka apige collab na msanii mwingine, lakini juu ya beef ndogo ndogo, beef hazina mwelekeo, hawafanyi collab. Ndipo ndo game huanza kuisha. Kuna wasanii wamekuwa kwa industry, sasa ukiuliziwa wameenda wapi, utashangaa sana. Hii kiburi Toxic Lyrikali na Mauru Gwaash wako nayo ni ile kiburi Magix Enga alikuanga nayo. Magix Enga pia alikuwa anaona kila mtu ni mtoto mdogo kwake, hakuna kitu anaweza muadvise. At the end of the day alibakia ni mtu wa mama, wa wamama. Yeye alibakia tu shughuli yake ni ya wamama. Sasa tukiangalia hakuna mtu anamwongelea, lifestyle yake imebakia wamama, mambo na usanii hiyo ilitoka.
Sio mtu amebaki kwa progress ni ama producer wengine akina Mavonde Beat, hao ndo wana hit sahi. Sasa huwezi sikia Magix Enga juu ya kiburi alikuwa nayo, alijiwekea kiburi yenye ilimaliza career yake. Toxic, kama unanisikiza, jaribu kuangalia venye mta maintain discipline, ngoma zenyu ziko juu. Alafu wewe pia kama msanii, wewe ni msanii wa underground, hatukatai. Basi sasa hii class yako pia unafaa maintain class juu hapa kwa ground si kila mtu anakutakia mema. Unafaa change class kwa sababu unapata ngawa madonga. Kama mtu alizua Mathare, alizaliwa Mathare, akipata doa na hamia Karen. Una change class, mind yako ina grow. Sio kila siku mnaleta beef za mitaani alafu naisha kwa vurugu. Haileti picha kwako, haileti picha poa kwa mafans, sio picha poa. So manzio incident ilifanyika Mombasa, hakuna mtu aliumia. Toxic alirudi fiti na management yake, but imemwonyesha kitu moja, imemwonyesha kitu moja, ndio the best musician hapa Kenya sahii, but kila show atakuwa anaitiwa ni vurugu. So inabidi a maintain ile status yake ya kuwa msanii. Yeye anataka kuwa goon, at the same time anataka kuwa msanii. Yeye haita make. Toxic, you have to change your behavior. You are far away. You are the best we have in Kenya. Change your tone, change your friends. Ngoma zako senda majuu na utaendelea kuhit.